Unaangalia Top Plus TV, kilele cha mafanikio.
Kwanza kabisa nimshukuru sana Mheshimiwa mbunge. Kwa kweli ameendelea kutupa ushirikiano mkubwa kwenye kata hii ya Segerea. Wananchi wenzangu, kama mjuavyo, tumeendelea kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, tumeendelea kutatua kero ambazo zinatukabili hapa kwenye kata yetu ya Segerea, lakini ukiangalia kwa asilimia kubwa kero ambayo tumebaki nayo kwenye kata hii ni miundombinu ya barabara. Nadhani hilo mnaungana na mimi, ni miundombinu ya barabara. Mheshimiwa mbunge nimpongeze sana kwa sababu kwa mara kadhaa au mara zote ambazo akipewa nafasi kuzungumza bungeni amekuwa akiongelea masuala ya barabara. Nyinyi ni mashahidi. Mradi wa DMDP, mradi wa DMDP. Sasa baada ya kilio cha muda mrefu, nadhani Mwenyezi Mungu sasa ametusikia. Safari hii mradi huu wa DMDP unaanza na unaanza mwezi wa 4. Kwa wale viongozi wangu na mabosi wangu wa Chama cha Mapinduzi ambao tulikuwa nao juzi kwenye halmashauri kuu, tulizungumza jambo hili kwa kina, namna gani mradi unaanza. Na kama mnakumbuka, tumekuwa tukizungumza kwenye mradi huu wa DMDP, tumetengewa barabara tatu zenye urefu wa kilomita 5.1 ambazo ndizo zitajengwa kwa kiwango cha lami. Barabara ile ya Segerea kwenda Majumba Sita, barabara ya zahanati Segerea kwa Bibi na barabara ya Chang'ombe Kundi kwenda Majumba Sita. Barabara hii ya Segerea Kusini haikuwepo kwenye mpango wa DMDP. Lakini kwa upendo wa Mheshimiwa mbunge tulimpelekea kilio cha barabara hii, umuhimu wa barabara hii kuwekwa lami. Sawa ndugu zangu. Sasa ziko fedha ambazo sisi halmashauri tumezitenga karibu bilioni 6.2 kwa ajili ya ujenzi wa barabara za ndani. Tukashauriana na Mheshimiwa mbunge na yeye akaridhia katikati ya barabara ambazo zitajengwa kwa fedha hizo za halmashauri, barabara hii ya Segerea Kusini nayo ijengwe. Sawa ndugu zangu. Kwa hiyo basi barabara hii tutaijenga kwa fedha zetu za ndani kama alivyosema mtaalamu wa TARURA mhandisi wetu Reginald, iko kwenye mchakato. Kwa hiyo tunategemea muda si mrefu barabara hii ianze kujengwa kabla hatujamaliza hii bajeti ya 23/24. Lakini ndugu zangu, wakati tumeingia madarakani mwaka 2020 tulikuta hii barabara Segerea Kusini ikiwa na hali mbaya sana. Tumeendelea kuirekebisha kwa bajeti ya TARURA. Lakini sasa tumeona kurekebisha kwa kifusi na kujenga ile mifereji haitoshi. Tumeona sasa tuijenge kwa maana ya kutafuta solution ya muda mrefu. Sawa ndugu zangu? Sawa eh? Na nitumie fursa hii pia kumkumbusha mbunge, na yeye atapoongea, ataposimama hapa atazungumza juu ya mradi wa bonde la mto Msimbazi. Tutajenga barabara, lakini wananchi hao, Mheshimiwa mbunge, kadhia kubwa nyingine ni bonde hili linakula sana nyumba. Na sisi kama tulivyozungumza hapo awali, serikali ina mradi wa uboreshaji wa bonde la mto Msimbazi, na ninaamini utasema neno ili wananchi angalau wapate faraja, wapate taarifa serikali imefikia wapi juu ya huo mradi.
Unaangalia Top Plus TV, kilele cha mafanikio.